Karibu katika mwendelezo wa masomo ya siku 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Leo ni siku ya 24 na ujumbe wa leo unasema utoaji maalum wa neema za kiroho. Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, tusaidie tukaelewe somo hili, utoaji maalum wa neema za kiroho kwa maisha yetu. Tumeomba na kushukuru katika jina lako Yesu, amen. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 mstari wa 41 na 42 anasema, nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Biblia inatuelekeza jinsi mitume hawa walivyopokea Roho Mtakatifu, wakahubiri Injili, watu wakapokea neno, na Biblia inasema kulikuwa kuna muunganiko kamili. Watu walikuwa wakidumu katika fundisho la mitume, wakidumu katika ushirika na wakidumu katika kuumega mkate na katika kusali. Ni kweli kwamba katika wakati wa mwisho, wakati ambapo kazi ya Mungu duniani inafikia mwisho, juhudi za dhati zilizowekwa kwa waumini ambao wamejiweka wakfu chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu zitaambatana na ishara za kipekee za ukubali wao kwa Mungu. Katika mfano wa mvua ya vuli na mvua ya masika, ndivyo ilivyo umwagaji wa Roho Mtakatifu. Ile Roho Mtakatifu alipomwagwa wakati wa Pentekosti, dhama za mitume, ile ilikuwa sawa na mvua ya vuli, mvua ambayo ilikuwa inawaandaa kwa ajili ya kazi kubwa ya kufanya. Mitume walimwagiwa Roho Mtakatifu wakafanya mambo makubwa. Ile ilikuwa ni ishara kama mvua, ile mvua ya vuli. Lakini pia wakati dunia inakwenda mwisho, wakati ambapo ulimwengu unakwenda mwisho, kutakuwa na umwagaji maalum wa neema za kiroho kwa kanisa la Mungu ambalo litafanya kazi kubwa ya kufunga historia ya ulimwengu huu. Watu wa Mungu watapokea nguvu ya ajabu sana. Watu wa Mungu watakuwa na uweza mwingi, kwa sababu jukumu kubwa mbele yao ni kufunga historia ya ulimwengu huu. Kwa hivyo watakuwa na ujumbe wa pekee na watakuwa na roho ya Mungu ya pekee kwa ajili ya kuwaongoza katika harakati za kufunga historia ya ulimwengu. Karibu na mwisho wa mavuno ya dunia hii, tutashuhudia utoaji wa pekee wa neema za kiroho ambao umeahidiwa katika maandiko, kama jinsi ambavyo umwagaji wa roho ulivyofananishwa na mvua ya vuli na mvua ya masika. Mvua ya vuli ni kipindi cha mitume na mvua ya masika itakuja wakati wa mwisho kabisa, wakati kanisa litahubiri ujumbe wa siku za mwisho kwa ajili ya kufunga historia ya ulimwengu huu. Kitabu cha Zekaria sura ya 10 kinaeleza habari hizo. Zekaria 10 mstari wa kwanza anasema, wakati wa masika kwa kujibu, Bwana afanyaye umeme, naye atawapa manyunyu ya mvua. Unapoendelea kusoma pia kitabu cha Yoeli sura ile ya 2 na ule mstari wa 23, Yoeli 2:23 anasema, naye huwanyeshea mvua, mvua ya masika na mvua ya vuli kama kwanza. Kwa hivyo watu wa Mungu siku za mwisho watapokea roho kwa wingi sana. Kutakuwa na utoaji maalum wa neema za kiroho kwa watu ambao watakwenda kufunga historia ya ulimwengu huu. Watakuwa na ujumbe wa pekee, watakuwa na nguvu za ajabu kwa ajili ya kuwawezesha na kuwaandaa kwa ajili ya kufunga historia ya ulimwengu. Kwa nini wawe na nguvu? Kwa sababu Wataishi katika ulimwengu ambao umejawa na dhambi. Dhambi ipo kilele cha juu, kwa hivyo itahitaji nguvu ya ziada kutoka juu ili iweze kuwawezesha kuwa washindi. Kwa hivyo watajitoa kwa ukamilifu, watajikabidhi kwa ukamilifu kwa uongozi wa Roho wa Bwana ili aweze kuwaongoza katika maisha yao. Lakini ndugu zangu wapendwa, jambo la msingi sana, kama washiriki wa kanisa leo hawatakuwa na muunganiko ulio hai pamoja na chanzo cha uzima, hawa wanafunzi hawatakuwa tayari kwa ajili ya wakati wa kuvunwa. Kama hatutawasha taa sasa, kama hatutakuwa na mabadiliko sasa, tutashindwa kupokea neema ya nyongeza kwa ajili ya nyakati maalum sana za mahitaji ya muhimu sana. Ili tuweze kupata neema, tuweze kupata nguvu maalum za kiroho katika maisha yetu, tunapaswa kuwa na muunganiko ulio hai pamoja na chanzo cha uzima, muunganiko ulio hai pamoja na Mungu mwenyewe. Mungu atusaidie ili tuweze kufungua mioyo yetu kwa uaminifu kabisa, kwa dhati kabisa, tukitafuta kwa bidii kutakasa maisha yetu ili tuweze kuwa na muunganiko ulio bora na yeye ambaye ana chanzo cha uzima katika maisha yetu. Tafakari katika somo hili. Unapata masomo gani ya vitendo kutokana na somo hili? Je, unahitaji maandalizi gani kwa ajili ya mvua ya vuli na mvua za masika? Omba kwa ajili ya ubatizo wa Roho Mtakatifu. Omba Mungu alete uamsho katika maisha yako na ndani ya kanisa. Omba kwa ajili ya watu wengine waweze kujua ukweli, waweze kuokolewa. Tuombe. Baba, tunashukuru kwa neema yako. Asante kwa neno hili. Tusaidie Bwana, tupatie nguvu, tupatie uweza. Roho wako Mtakatifu akatawale katika maisha yetu. Tusaidie tukafanye kazi yako kwa bidii. Katika jina lako Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.